Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unwan ya khutba yetu ya leo tumeichagulia neno ambalo linasema fadlu at-tamassuki bisunna fi zamani intishari al-fasad, ubora wa kushikamana na sunna katika wakati na zama palipoenea ufisidifu na uharibifu. Sababu ya kuchagua unwani hii, ipo umuhimu wa watu kukumbushana kuhusu kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza, sisi ni ahlu sunna wal jamaa, na tunajinasibisha kwa neno hilo tukiwa tuna yakini kuwa hatusemi lolote wala kutenda lolote illa kwa dalili za alkitab na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini katika zama hizi ambapo ni zama mzito, zama ambazo zinahitaji mtu kusubiri sana, kwa sababu uharibifu umeenea na uchafu vile vile ni mwingi. Akasifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zama hizi, akasema inna min waraikum ayyama as-sabr. Akawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, huko mbele mnapokwenda itakuja zama mtu anatakiwa awe na subra sana. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakamsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema maneno haya, wakayapokea kwa yakini kwamba kutakuja na wakati na zama itakuwa mtu anahitaji subira sana kuwepo katika dini yake, itahitaji subira kubwa sana mtu kushikamana na sunna. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sabru fihinna kaqabdi ala aljamri, mtu kushikamana na sunna na kushikamana na dini itafika wakati ni kama mtu ameshika kaa la moto. Mtu ameshika kaa la moto lamteketeza, lakini hana budi kulishika kaa lile la moto kwa sababu anaogopea moto mkubwa zaidi. Kwa sababu mtu anapokuwa katika hali ya kushikamana na dini ni mitihani mikubwa sana katika familia, mitihani mikubwa sana katika jamii, kwa sababu uchafu umeenea. Akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hao ambao wameshikamana na dini kama mfano wa mtu ameshika kaa la moto, humul ladhina yuhyuna sunnati, ni wale ambao wameiona sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wameiacha ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamekaa mbali na sunna, yuhyuna sunnati, wakaishika, wakaifufua, wakaitangaza, wakaieneza, kisha baada yake wakawa wao wananyoshiwa vidole, ona wale, ona wale wamekuja na dini mpya, ona wale wamekuja na madhehebu mapya, ona wale wamekuja na dalili mpya na vitabu vipya. Anasema sallallahu alaihi wasallam, humul ladhina yuhyuna sunnati wa yuallimunaha an-nas, wale ambao wameshikamana na kaa la moto kwa kushikamana kwao na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale yuallimuna an-nasa, wanawafundisha watu sunna. Na kufundisha watu sunna ni mtu kuijua ile sunna na kuifahamu ile sunna na akawa na yakini kwamba hili ni jambo la sunna. Anapokuwa na yakini na dalili za kutosheleza katika moyo wake kwamba hili ni jambo la sunna, basi yeye akisimama akalifuata lile jambo la sunna kwa kulijua, kisha baada yake akalitangaza jambo la sunna baada kulijua, qaulan wa amalan, kwa vitendo vyake na maneno yake. Lengo lake ni kupata janna ya Allahu jalla jalaluhu. Ndio maana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kila mtu katika ummati wangu ataingia janna. Kila mtu katika ummati wangu. Mtume si bakhili, wala mtume si choyo, wala mtume habagui, Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anampenda kila mmoja wetu, lakini akawa muwazi, na hii ndio as-sadiqul amin. Anasema kila Muislamu, kila ambaye anasema la ilaha illa Allah yadkhuluna aljanna illa man aba. Kuna watu wanasema la ilaha illa Allah, kuna watu wanasema Muhammad Rasulullah, lakini vile vile hawataingia peponi kwa sababu, si kwa sababu wao wamesema la ilaha illa Allah, au si kwa sababu kwamba hawakusema la ilaha illa Allah. Kullu ummati, kila Muislamu yadkhuluna aljanna illa man aba, ila yule ambaye yeye mwenyewe atakataa. Qila, akaulizwa, ya Rasulullah, wa man ya aba, ni nani ambaye anakataa kuingia aljanna? Qala, akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ata'ani, yule ambaye atanifuata mimi, yule ambaye atanitii mimi, yule ambaye atafuata sunna zangu mimi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani, na yule ambaye atakhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakwenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atafanya istihzai na kukejeli, kama tunavyoona katika zama ambazo watu walipitia, wakawa wanaambiwa wanawake wamevaa mahijabu, wamevaa maniqabu, ati nao wale nao wamekuwa ni Waislamu. Wengine wakapigwa mifano, wale ni kundi la assalamu alaikum. Wengine wakaambiwa hawa ni watu wa kanzu fupi. Wengine wakakejeliwa kwamba nao hawa wamekuwa waweka ndevu kama makalasinga. Basi almuhimu ni kuwa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yule ambaye atakwenda kinyume na asimtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqad aba, amekataa ni yeye mwenyewe. Lakini ya ibadallahi, kuna hatari ya kukataa sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna hatari ya kuwa mtu ajua hii ni sunna kisha baada yake anaikataa kwa sababu mtu fulani anaifanya na kwa sababu mtu fulani ndiye aliyesema. Akasema Allahu jalla jalaluhu kuhusu suala la mtu kukataa kufuata sunna kwa sababu tu ya mtu fulani ametoka mahali fulani, maadam ni mtu fulani ametoka mahali fulani, hata akisema qala Allahu wa qala rasul, mimi sitamkubali. Akasema Allahu subhanahu wa ta'ala, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wajihadhari watu kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kukhalifu matendo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Huoni kuwa sababu ya fitna katika zama zetu ni hii aya? Sababu ya fitna na maovu ni hii aya. Hii aya inasemaje? An tusibahum fitna. Ni nani ambaye hasemi kwamba katika zama hizi hakuna fitna? Katika sisi ummati Muhammad fitna imetuzunguka. Sisi ummati Muhammad ufisidifu umetuharibia maisha yetu, maovu yameenea kila mahali, si kwa sababu nyingine, antusibahum fitna. Niwape mifano ya fitna na ufisidifu au uharibifu ulioenea kwa sababu ya watu kuacha sunna. Katika zama hizi kumeenea suala la uzinifu. Suala la uzinifu limekuwa ni jambo dogo sana. Mtu anaona kama uzinifu ni kama mtu kula mua, sugarcane, anakula mua kisha anatema. Yaani ndio mifano inavyosema hivyo. Mtu anasema ya nini kuoa, na ilhali unaweza kufanya take away. Ya nini kufuga ng'ombe, na ilhali unaweza kununua maziwa dukani. Lengo na makusudio ya maneno haya ni maneno ya Kiswahili ambayo yanaenea na kila mmoja ana misemo yake, ni kushajiisha uzinifu. Na unaposhajiisha uzinifu, unashajiisha watoto nje ya ndoa. Unapozidisha watoto nje ya ndoa, umechangia jamii ambayo haina malezi mazuri.
Jamii ambayo haina malezi mazuri, bila shaka watoto wa kike wa kiume wataacha majukumu yao kwa sababu ya tendo moja peke yake la uzinifu lililofuatanisha na watoto na mirathi na adabu na ulezi. Tukitoka katika suala la uzinifu ambao limeenea sasa hivi, na ndio maana tunasema lisimame, watu washikamane na sunna, tunaenda katika suala lingine baya zaidi lililojipenyeza katika jamii. Suala linahesabiwa katika yale machafu, ma dhahara minha wa ma batana, ni katika yale machafu ambayo yamedhihiri na mengine yamejificha. Suala la uliwati, suala la uhanithi, suala la ushoga mume kwa mume, na suala la usago mke kwa mke, watu kujitosheleza katika masuala ya kijinsia. Akaona kuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuoa, akasema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, mtu asioe kakatu, lakini nje ana watoto wa haramu. Mtu anakataa kuolewa, kila baada ya miaka mitatu anazaa mtoto nje ya ndoa. Kwa nini kusiweko na ufisidifu? Kwa nini watu wasiharibikiwe na maisha yao na umasikini? Kwa nini watu wasichukiane? Kwa sababu ya tendo moja peke yake, mtu kusema annikahu min sunnati. Vijana, ya maashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Mtu anasema haya nini kuoa bwana, ya nini kuoa? Ikawa moja katika ufisidifu mkubwa watu kuacha sunna ya kuoa, ufisidifu wa kuharibu akili. Ya ulil albab liqaumin yatafakkarun liqaumin yaqilun. Mtu anaona afadhali atumie mogoka, atumie pombe, atumie miraa, aache akili yake aliyopewa na Allahu jalla jalaluhu, aingie katika mukhaddarati, kuiba, kupotea amana. Ama suala la riba, ama suala la kamari ambalo hivi sasa limejipenyeza katika kila nyumba, katika kila familia na katika kila mtoto. Na ilhali Allahu jalla jalaluhu anasema min amali shaitan, kamari na riba ni katika vitendo vya shaitan. Ufisidifu katika jamii yetu umetokamana na kutojua sunna. Faya ibadallah wa ya ummata alislam, katika mambo ya kusikitisha ambayo yamechangia jamii kuingia katika ufisidifu au uharibifu ni uququl walidaini, mtu kuwakata wazazi wawili, wa qati'atur rahimi, na kukata kizazi. Mtu yoyote ambaye haheshimu wazazi wake, mtu yoyote ambaye hathamini wazazi wake wala hawajui wazazi wake kwa hali na mali. Wazazi, ikiwa huna pesa basi ulimi. Mmoja katika maafa ya jamii yetu ni mtu kugombana na wazazi wake. Moja katika vichangio vya kukata kizazi ni mtu kumsikiliza mke wake na kumdharau baba yake au mama yake. Maafa makubwa haya. Vile vile maafa mengine ambayo katika jamii yaliyoharibu jamii yetu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuhimiza mtu ashikamane na wazazi wake. Allahu jalla jalaluhu anasema wabil walidaini ihsana. Mtu anagombana na brother zake na sister zake, kwa nini na wewe ufanikiwe? Huwezi kufanikiwa. Haya ni katika mambo ambayo lau mtu asimama asema mimi nilikuwa mlevi na acha ulevi, wa naudhu billahi min dhalik, mzinifu akaamua kuzini, kuacha uzinifu. Yule ambaye akijulikana kwa mambo ya uhanithi akaamua tu mimi naacha uhanithi, yeye mwenyewe tu, Na machafu mengine yote aliyofuatia, ulevi na kamari na vitu kama hivyo. Akiamua kuja msikitini anapata mitihani mingine kwetu sisi wenyewe Waislamu. Tunaanza kusema, kwani yule ameacha gomba yule au ameacha ulevi, leo ndo amekuwa Muislamu? Hata leo amekuwa msikitini. Mwenzako ametubia, amekuja msikitini kufanya tauba, na Allahu jalla jalaluhu yaghfiru dhunuba jamia, twafaa kuwapokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe na atusamehe sote. Hakuna safi kiumbe, kila mmoja ana makosa yake. Lakini wanajihisi wale ambao wanafanya tauba, wanajihisi wale ambao wanarudi kwa Allah jalla jalaluhu, wanajihisi wale ambao wanataka kushikamana na sunna, kuwa Waislamu wanaona ni watu wageni hawa. Waislamu wanaona kwamba hawa si katika sisi, na ilhali ni Muislamu mwenzetu na amefanya maasi, leo amekuja kufanya tauba. Na si lazima aje kwako wewe, sisi ni Waislamu. Tauba haifanywi na mashekhe wala maulama. Tauba ni baina Allahu jalla jalaluhu na mja wake. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake yaghfiru dhunuba jamia. Allah subhanahu wa ta'ala huwa at-tawwabur rahim. Alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi. Mtu akajiona kwamba yeye ni mgeni kwa sababu ameamua kubadilika na ameamua kushikamana na sunna, mtu amuone kwamba huyu ni mgeni. Wale ambao wanahisi kwamba wao ni wageni, anawakaribisha Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dini yake. Anawakaribisha Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kwamba hawa Allahu jalla jalalu atawapokea. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bada al-islam ghariban. Uislamu ulipoanza ulionekana ni kitu kigeni. Uislamu ulipoanza watu walimuona Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameleta kitu kigeni, si cha kawaida. Huyu anaswali, huyu anasujudu, huyu anatuita watu katika tauhid. Miaka 13 ye anaitisha watu katika tauhid. Miaka 13 tunampa kila aina ya adhabu. Anaenda Taif anarudi, watu wanaenda Habash wanarudi, wanaenda Habash wanarudi, mpaka wanafika kiwango cha kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ameleta kitu kigeni. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa, na itarudi tena Uislamu uonekane ni kitu kigeni kama vile kilivyoanza. Fatuba lilghuraba, bishara njema kwa wale ambao wameamua kubadilika. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao wageni wenye bishara njema ni nani? Ni kina nani hao alghuraba? Faqala, akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, ni wale ambao wanatengeneza wakati watu wameharibu. Na katika riwaya nyingine, alladhina yuhyuna sunnati, ni wale ambao wanaifufua sunna yangu, wayuallimunaha an-nas, na vile vile wanawafundisha watu sunna. Faya ibadallah wa ya ummat alislam, nini maana kushikamana na sunna? Ni nini maana inayotakikaniwa katika sheria ya Kiislamu na katika dini ya Kiislamu, kwamba huku ndipo kushikamana na sunna? Ndio mtu lile jina atakalojiita mwenyewe kwa kusema mimi ni ahlu sunna, anatakikana awe vipi? Ashikamane na mambo gani? Ajulikane kwa sifa gani kwa huyu ni ahlu sunna? Ahlu sunna sisi tunaifahamu tu kwa wewe uwe imma ni Abu Hanifa au Maliki au Hanbali au Imamu Shafi'i, basi wewe ni ahlu sunna. Lakini ikiwa wewe umejinasibisha na madhehebu ya ahlu sunna wal jamaa, lakini huna matendo ya kuthibitisha kwamba wewe ni ahlu sunna wal jamaa, haitakusaidia mbele Allahu jalla jalaluhu kwa kusema mimi ni Hanafi, mimi ni Hanbali, mimi ni kadha. La, haikusaidii illa kwa matendo yako.
Yale matendo ndiyo yatatafsiri tafsiri sahihi kuwa wewe ni ahlu sunna wal jamaa kwa kufuata sunna au unafuata hawa zako. Katika matendo ambayo mtu atakuwa ni mwenye kuwa na sifa ya ahlu sunna wal jamaa, jambo la kwanza na jambo muhimu, alqiyamu bilwajibati wajtinabu almuharramati. Jambo la kwanza mtu kwa yeye ni ahlu sunna wal jamaa, alqiyamu bilwajibati ni kusimama kwa kutekeleza mambo ya wajib na kujiepusha mambo ya haramu. Mambo ya wajibu ni mengi, lakini kuna yale ya kimsingi, imma ya kiakida au ya kivitendo au ya kitabia, ambao ni wajib. Nitaanza kwanza mambo ya wajib ya ahlu sunna wal jamaa, kwamba haya ndiyo yanamfanya ahlu sunna wal jamaa kuwa yeye aqida yake inamkubali kuwa yeye ni ahlu sunna wal jamaa. Very simple, rahisi mno. Ni yapi hayo? Katika suala la kiaqida, ikiwa unaamini imani, al-imanu billahi, kumuamini Allahu wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa antumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Hii ni katika masala ya aqida, iman. Ukiamini haya masala sita kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq, huwa ar-raziq, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye muumbaji, ndiye Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kutoa riziki, yeye peke yake anastahiki kuabudiwa, yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki kuomba dua, yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahiki kutegemewa. Ikafanywa mulakhas wa maneno hayo yote, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anta ahlu sunnah, anta min ahli sunnah. Wa antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, na vitabu vyake. Vitabu Allahu jalla jalaluhu amevitaja, Taurati, Injili, Zabur na Quran wa suhufi Musa wa Ibrahim. Hizi ndio imani. Vipo havipo si muhimu kwetu sisi, almuhimu ni vitabu vinavyotoka kwa Allahu jalla jalaluhu. Zote zimeingiliwa na taharifu, zingine zimepotea, zimebadilishwa, illa alquranu alkarim. Allahu jalla jalaluhu amesema tumeiteremsha hii Qurani wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutahifadhi. Na yoyote ambaye anajiita kwamba yeye ni katika Waislamu kisha baada yake akawa ana imani chembe mno, mithqala dharra, kuwa hii Qurani mimi ninashaka nayo, labda imepunguzwa au imeongezwa au kuna vitu fulani viliwataja baadhi ya watu, Abubakar na Umar na Uthman, wakaona afadhali wawafute baadhi ya majina. Kafir, kafir. Kwa sababu al-imanu bil kitab ni wajib katika aqida ahlus sunna wal jamaa, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Hii ndio aqida ahlus sunna wal jamaa. Al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi inasimama katika aya moja, ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, katika hadithi ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, kilichokufikia wewe cha khairi au cha shari ilikuwa huwezi kukiepuka. Wama akhtaaka, na kile ambacho umekikosa, lam yakun liyusibaka, huwezi kukipata. Almuhim, kizuri ukikipata, kibaya ukakikosa, kibaya ukakipata, kizuri ukakikosa. Qaddara Allah wa ma shaa faala. Hii ndio aqida ya wajib ya ahlus sunna wal jamaa katika aqida. Katika matendo, Ya Ahlus Sunna wal Jamaa vile vile kila mmoja anayefahamu arkanu alislam khamsa, tano. Ahlus Sunna wanaamini hivi: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa shahada ni wajib, shahada ni wajib kwa kila Muislamu, kama vile sala ni wajib. Na wajibu wa shahada utaona kuwa unaanza ashhadu an la adhan, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammada rasulullah. Al-akhi amekuja, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amemuongoza, akasema jamani, mimi nataka kuwa Muislamu. Anainua kidole chake, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unaingia katika ibada ya swala ambayo ni nguzo ya pili ya vitendo, unakaa attahiyatu, baada assalamu alayka, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Swala haitimii bila ashhada. Zikakusanyika nguzo mbili za Uislam ndani ya ibada moja ambayo ni swala. Wa iqami salat wa itai zakat wa saumu Ramadan wa hajjul bait. Hizi ni vitendo vya Muislamu kwa yeye ni ahlu sunna wal jamaa. Katika vitendo vya wajib vya ahlu sunna wal jamaa, al-amru bil wujubi, kuwa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anaamrisha ahlu sunna wal jamaa uadilifu na wema. Allahu Jalla Jalaluhu anaamrisha wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Amma almuharramat, amma yaliyoharamishwa tulianza kuyasema. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuwekea wazi, anasema katika hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu, nachukua kile kipande ambacho nakitaka: innal halala bayyin wa innal harama bayyin, hakika halali iko wazi na hakika haramu iko wazi. Ijtinabu almuharramat, halali iko wazi na haramu vile vile iko wazi. Ahlus sunna wal jamaa hawana yani kutekeleza na kuteleza halali haramu. Alhalalu bayyin wal haram bayyin wa bainahuma umurun mushtabahatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Kuna baadhi baina halali na haramu, ni halali ni haramu. Faman waqa'a fi shubuhati waqa'a fi alharam, katika yale mambo ambayo una wasiwasi nayo, da' ma yuribuka ila ma la yuribuka, lile ulio shaka nalo wachana nalo. Lakini alhalalu bayin walharamu bayin. Faya ibadallah, alhirsu ala tatbiqi sunani, mtu awe na pupa kushikamana na sunna. Sunna ni dalili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu huyu na imani sawa sawa ya Kiislamu ikiwa humpendi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hubu rasul wajib, kumpenda Mtume ni wajib. Waman lam yuhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yote ambaye hampendi Mtume, falaysa bimu'minin wala kafirin, falaysa bimu'minin bal huwa kafir. Yoyote ambaye hampendi Mtume hata tembe moja, hata tembe moja, akawa yeye ana kitu dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dhidi ya matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhidi ya anayoyapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo si Muislamu. Anasema Allahu jalla jalaluhu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema e Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, na lazima umpende Allah. Allah amekufanyia ihsan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah amekupa macho, Allah amekupa akili, Allah amekupa fahamu, Allah amekupa afya, amekupa mali, amekupa wazazi. Yaani huwezi ukasema mimi namchukia Allah wala siamini Allah. Neema gani ambayo wewe utazihisabu za kumlipa Allah jalla jalaluhu. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sharti ya kumpenda Allah ni kumfuata Mtume, na Allahu jalla jalaluhu atakupenda na atakusamehe dhambi zako. Ibadallah, ametuhimiza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kushikamana na sunna zake wakati wa fitna. Dauni, niacheni, ma taraktukum, pale nilipowasimamisha katika sunna. Innama ahlaka man kana qablakum, hakika wameangamia waliowatangulienu nyinyi. Wameangamia kwa sababu ya kuwauliza manabii na kuwakhtalifiana na wao. Yule ambaye anakhtalifiana na nabii wake kwa makusudi na kumchezea shere au kumfanyia istihzai na kumkejeli, mtu ameshikamana na sunna, ameweka vijindevu ndevu wake viwili vitatu kwa sababu anaona hana njia isipokuwa naye ashike sunna, na ni jambo zuri na ni jambo ambalo lafanyika kwa njia ya kuonyesha ni mapenzi. Mtu mwenyewe ameona yani kanzu yake, mwanamke ameona buibui lake alipane pana ili ashikamane na sunna. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwacheni huyo ashikamane na sunna, wala msimkejeli wala msimdharau. Akasema sallallahu alaihi wasallam, fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, nikiwakatazeni jambo jiepusheni nalo. Wa idha amartukum minhu fa'atu minhu mastata'tum, na ninapoamrisheni jambo lifanyeni kadri ya uwezo wenu. Anwa'u sunan, sampuli za sunna kwa haraka haraka. Sunna zina daraja, sunna zina daraja, na daraja ya sunna zinakuja baada ya faridha, na faridha ni yale mambo ambayo yanaitwa fardhu ainin, mambo ya lazima kama zile arkanul khamsa, as-salatu wash-shahada, ash-shahada was-salatu waz-zakatu wal-hajji was-sawm. Hizi ni fardhu ain, wajib. Chini ya mambo ya wajib yanakuja mambo ya sunna. Muislamu anafaa ajue vigawanyo vya sunna ili anapovitekeleza ajue hii ni sunna aina gani na hii ni sunna aina gani. Sio kila sunna ni sunna ziko sawa sawa, sunna zina vigawanyo vyake. Angalia, miongoni mwa vigawanyo vya sunna ni fardhi kifaya. Nini maana fardhi kifaya? Maulamai wa usulu wanasema fardhu kifaya idha qama bihi alba'du, wakifanya baadhi ya watu fardhu kifaya, wengine hawana dhambi. Lau taraku aljami', lau watu wote wanaacha fardhu kifaya, wote wanapata dhambi. Muislamu amefariki mathalan, Waislamu waseme sisi hatumswalii wala hatumziki, wacha tukamchome, Waislamu wote wana dhambi. Waislamu wasikie Muislamu mwenzao anataka kuchomwa na serikali au county government, ameshindwa kulipa bill, ni wajibu kwa Waislamu, ni wajibu baadhi yao wasimame, wachange, wamtoe Muislamu mwenzao wamzike, baada kwamba washamuosha, washamkafini, wakamswalia, kisha wamzike. Lao Waislamu waache na wamesikia Muislamu mwenzao yuko mochari, hana mtu wa kumzika, ni wajibu Waislamu fardhu kifaya wasimame, wakiacha wote watakuwa na dhambi. Hii ni fardhu kifaya. Fardhu kifaya vile vile katika masala ya kidini na masala ya kidunia. Waislamu lao waseme sisi hatusomi hii katika mji wetu, hakuna atakayesoma, sisi tutasoma tu masala ya kizungu au masala ya kidunia, lakini masala ya kidini hakuna alim wala hakuna mwanachuoni wala hakuna shekhe wala hakuna ustadhi wala hakuna duksi wala hakuna madrasa. Ile jamii yote itakuwa katika hali ya dhambi, kwa sababu hawana muasasatu taalimia, madrasa za kufundisha watu ilmu ya dini. Lau baadhi ya watu mtaa watajenga madrasa, mtaa mwingine watalazimika kwenda, ni fardhu kifaya. Vile vile fardhu kifaya kuweko na madaktari, kuweko na walimu, kuweko na muhandisin, engineers wa maashbaha dhalika, wakulima na vingine, ambao itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuondolea jukumu hilo kwamba ni fardhu alkifaya. Baada ya fardhu kifaya kuna sunnatu muakkada, sunna iliyokokotezwa na kutiliwa nguvu. Na sunna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni muakkada, Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuziacha fi safari wala al-hadar, katika safari wala anapokuwa katika mji, alikuwa haachi sunnatu muakkada. Na hukumu ya sunnatu muakkada, yuthabu fa'iluhu, yule ambaye anafanya na kutekeleza sunnatu muakkada anapata thawabu, wala yuaqabu tarikuhu, wala yule atakayeacha sunnatu muakkada hana dhambi, bal yulamu, analaumiwa. Ni jambo la sunna, ni jambo la sunna, hana dhambi kwa kuacha, lakini ameacha sunnatu muakkada, ambao sunna hizi ambao ni muakkada Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuziacha akiwa mjini au akiwa safarini. Niwape mfano tu sunnatu muakkada mbili tatu ili tuweze kuzifahamu, kwa sababu sisi ni ahlu sunna, tutakumbushana mambo ya sunna. Miongoni mwa ibada za sunnatu muakkada ni salatul witri. Ni wangapi wanaswali salatul witri baada Ramadhan? Wachache, ni wachache. Tangojea salatul witri Ramadhan mpaka Ramadhan, na ilhali ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuacha witri kabisa. Ikafikia kiwango katika madhehebu ya Imam Abu Hanifa akasema witri ni wajib au ni fardhi, lakini jamhuri ya Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema Muislamu, ar-Rasul hakuacha sunnatul witri, hakuswali sunnatul witri Ramadhani peke yake, alikuwa akiswali salatul witri hata baada Ramadhani. Na salatul witri ni swala fupi mno, utaswali unazozitaka, mwisho utaswali raka moja salatul witri, utafanya qunut katika salatul witri, utasoma sura fupi katika salatul witri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna Allaha witrun yuhibbul witra fa'autiru ya ahla al-Quran, fanye swalini witri enyi watu wa Quran, kwa sababu mtume hakuacha salatul witri. Miongoni mwa sunnatu muakkada ni rak'ata al-fajri, raka'a mbili kabla al-fajri. Sasa mtu ikiwa salatul fajri faradhi hamki ataswali swala ya rak'ateni, na haya ni maafa mengine kwa Muislamu. Ye ni Muislamu anajua salawatul khamsa, kuswali swala tano ni wajib, lakini kwake yeye salatul fajri ni mzito. Ukiona salatul fajri na salatul isha imekuwa mzito, jishuku imani yako, wewe ni mu'min au ni munafiq? Kwa sababu ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa alama za an-nifaq na chembe chembe za an-nifaq ni mtu kutoswali kwa wakati salatul fajri na salatu al-isha ambazo ni wajib. Man tarakahuma, mwenye kuziacha kwa makusudi, qad qamati sala, qad qamati sala, ikatoka alfajiri na umesikia watu waswali, umesikia qad qamati sala, umesikia hayya ala sala, ukaendelea ukalala mpaka alfajiri ikakutoka, ati naamka sasa na swali salatul fajri saa moja. We, kwani salatul fajri ni uenda kazini? Ikiwa huswali salatul fajri kwa wakati wake, basi utaikosa hata swala ya rak'atay alfajri ambao ni sunnatu muakkada. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rak'a zile mbili tu, qul ya ayyuhal kafirun ba'da al-Fatiha, qul huwa Allahu ba'da al-Fatiha, rak'atayn khafifatayn, kama alivyosema Aisha radhiallahu ta'ala anha kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla hajaswali salatu subhi alikuwa akiswali rak'a mbili khafifataini ambazo Anasema hakuziacha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile tahiyatul masjid, na mtu akiswali imamu anapokuwa juu ya mimbar, khatib, hafai mtu kukaa ila baada kuswali rak'ataini, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia bwana mmoja ameingia msikitini na Mtume aliko juu ya mimbar. Rasul yuko juu ya mimbar, anaingia sahaba radhiallahu ta'ala anhu, anakaa chini. Ar-Rasul anamuuliza, umesali wewe? Akasema la, sijaswali. Kum farka au kum fasalli rak'ataini, simama usali raka mbili. Maulama wanasema imamu anapokuwa au khatib anapokuwa juu ya mimbar, Muislamu akaingia msikitini, ni sunnatu muakkada, ni sunna ya kukokotezwa mpaka mtu amwambia mtu, ya Rasulullah, wewe amka usali rak'ataini. Fa ya ibadallah, si katika sunna peke yake za swala, kuna saumu za sunna, saumu ya Jumatatu na saumu ya Alhamisi, saumu ya ayyamul bidh, siku nyeupe. Kuna siku za yaumu Ashura, kuna siku ayami sita min Shawwal. Hizi ni ibada za Ahlus Sunna wal Jamaa, zile ambazo zinakuja kwa mwaka mara moja kama sita min Shawwal na siku ya yaumu Arafa ni kwa mwaka mara moja. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa min adatihim, katika ada yao ni kufunga saumu za sunna yaumul khamis na yaumu al-ithnaini, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, na ayyamul bidh, na siku nyeupe. Faya ibadallah, sunna si katika ibada peke yake, bal sunna vile vile katika matendo na tabia. Tabia za ahlu sunna wal jamaa, as-sidqu, ukweli, adaul amana, kutekeleza amana. Muislamu ni mwaminifu, addi al-amanati ila ahliha. Muislamu anatakiwa awe na tabia mzuri, asiwe mdanganyifu, kwa sababu ikiwa tumezungumzia swala, tumezungumzia saumu, tumezungumzia swala za sunna, na ilhali mtu hana tabia mzuri, bado hajakuwa ahlu sunna wal jamaa kama inavyotakikana. Ar-Rasul alikuwa na tabia mzuri, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa mcheshi, ibtisam, mkweli, hana hasira. Na moja katika maafa ambayo yametukabili katika tabia zetu ni hasira. Hasira, anakuja mtu anamwambia ya Rasulullah ausini, nipe wasia ya Rasulullah, nipe advice. Ar-Rasul anamwambiaje? La taghdab, usikasirike bwana. Jambo kidogo nakasirika, jambo kidogo na hamaki, jambo kidogo nataka kupigana, jambo kidogo nyumbani fujo, mke fujo, wewe fujo. Mambo haendi hivyo. Tabia mzuri mtu kujimiliki hasira zake. Tabia mzuri ni mtu kuwe mkweli. Tabia mzuri, khiyarukum khiyarukum li ahlihi, mtu kuwa tabia mzuri na familia yake, wazazi wake, ndugu zake. Tabia mzuri ni mtu kuwa yeye hana madhlama na mtu yoyote, anakula halali, si mwizi wala si mkorofi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamshika Anas bin Malik, anaambia ya Anas, ya bunayya, ewe mwanangu, in qadarta an tusbiha wa tumsiya, ikiwezekana kuanzia usubuhi mpaka jioni, laisa fi qalbika ghishun li ahadin, huna udanganyifu wa tabia wala wa matendo wala wa maneno na mtu yoyote. Ikiwezekana. Jambo zito, kwa sababu kuna watu mitaani wana sifa ya majahil, majahil, majinga. Unapita tu mtu anaweza kukutukana tu, mtu anakutukana tu kwa sababu mvaa kanzu, mtu anakutukana tu kwa sababu mtu amevaa buibui, mtu anakukejeli. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, puza mbali. Kupuzilia watu wapumbavu ni tabia mzuri.
Kumpuuza mtu mjinga ni tabia mzuri. Kushindana na wajinga ni kama mtu punda kwa punda. Ni kama mtu anasema mbwa ameniuma na mimi nataka kumlipiza kisasi, na kisasi chake ni kumuuma mbwa. Utamuuma mbwa? Umejipaka najisi mara ngapi? Yeye amekuuma, kisha baada yake unafanyaje? Unamuuma. Lakini Muislamu, fa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ya Anas, ikiwezekana moyo wako uwe safi na tabia mzuri, fanya hivyo usiku na jioni. Ya bunayya, ewe mwanangu Anas bin Malik, wewe ni kama mtoto wangu. Wadhalika min sunnati, kutokuwa na kinyongo na mtu yoyote ni katika sunna yangu. Waman ahya sunnati, na yoyote ambaye ataifufua sunna yangu, ataishika sunna yangu, faqad ahabbani, hakika amenipenda. Waman ahabbani, na yoyote ambaye atanipenda, kana ma'i fil janna. Tunamwomba Allah jalla jalalu atukutanishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna. Tujipambe kwa tabia mzuri na ibada na muamala mzuri. Anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, Muislamu mkamilifu wa iman ni yule ana tabia mzuri. Wa khiyarukum khiyarukum li ahlihi au li nisaihim, na mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake na mke wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa sallu ala akrami wa a'zam hadin faqad akrama Allah bidhalika fi qawlihi ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابة نبيك ومن عنا معهم بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إنا نسألك العافية والعافوة ونعوذ بك من الأمراض والأسقام وسوء المنقلب في المال والأهل والأولاد. اللهم إنا نعوذ بك من النار ونسألك الجنة الفردوس الأعلى يا رب العالمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم بارك لنا في ثمارنا، وبارك لنا في صاعنا، وبارك لنا في مدنا. اللهم بركة على بركة، اللهم بركة على بركة. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala kitabik. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma inna na'udhu bika min kulli jabbarin anid. Allahumma inna na'udhu bika min kulli jabbarin anid. Allahumma inna na'udhu bika min kulli jabbarin anid. Allahumma inna na'udhu bika min kulli man adana. Allahumma inna na'udhu bika min kulli man adana. Allahumma inna na'udhu bika min kulli man adana. Allahumma inna na'udhu bika min sharri alhasidin wa sharri albaghdin wa sharri shayatin al-insi wal jinni. Ya hayyu ya qayyum ya fa'alu lima yurid. Allahumma a'izz al-islam, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma ansurna ala man adana. Allahumma ansurna ala man adana. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.